E bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji La Vpaji, mtaji kipaji. Siku ya leo nawaletea video ya mwanafunzi wangu ambapo anaonyesha jinsi gani ameweza kusuka nywele hizi ambazo unaziona ndugu mtazamaji, na hii ikiwa ni kazi yake ya pili. Ni kazi yake ya pili katika kufanya mazoezi. Kwa hiyo hapa anafanya mazoezi na hapa anasuka hizi nywele bila kutumia jeli ya aina yoyote ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe unayetazama hii video unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini useme vipi mwanafunzi anaelekea au bado apewe muda zaidi na zaidi. Lakini pia je, akipewa muda zaidi na zaidi unahisi atakuwa na kiwango gani ndugu mtazamaji? Ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye una ndoto za kuwa msusi, unahitaji kujifunza ususi, usiache kwa sababu kila kitu kinahitaji mazoezi na kujifunza. Ndugu mtazamaji, hakuna kinachoshindikana. Kikubwa ni kumwomba Mungu na kutia nia na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, anaweza kuzigawa nywele zake namna hii ndugu mtazamaji, anaweza kuzigawa namna hii, ndipo anaendelea kuendelea kusuka. Lakini ina maana angekuwa na jeli, angekuwa anapaka jeli chini, alafu angeendelea na hatua ya kusuka. Na hii yote ameachwa afanye hivi kwanza ni kwa kwamba aweze pia kujua kusuka bila kutumia jeli, ili akiwa mazingira ambayo hawezi kupata jeli au hakuna uwezekano wa kupata jeli, aweze pia kusuka tu vizuri na kuacha ile kuwa tegemezi kwamba ni lazima awe na jeli, ndugu mtazamaji, ndipo aweze kusuka hizo nywele. Kama unavyoweza kuona huko ni finishing, ameweza kumaliza ndugu mtazamaji. Lakini hatua hii pia ni namna ambavyo anaweza kasuka knotless. Siku nyingine tutakuletea tena video nyingine akiwa anasuka knotless kabisa ndugu mtazamaji. Mpaka hapo Gwiji la Vpaji sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Lakini nakuomba kama bado hujasubscribe, basi unaweza kusubscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Dondosha comment zako hapo chini, tuambie, je, huyu mwanafunzi kwa spidi au kwa mwendo anaoenda nao kuna uwezekano wa kuwa msusi bora kweli siku za usoni au nini kiongezeke, ndugu mtazamaji? Lakini kwa wewe ambao unahitaji kuanza dread, kuunga dread, kulipea dread, lakini pamoja na kufumua dread, Gwiji la Vpaji nafanya pia huduma hizo. Lakini pia kwa wale wanahitaji kuchora tattoo za aina mbalimbali za muda mfupi na muda mrefu, Gwiji la Vpaji nafanya. Maua ya piko kwa mabibi harusi, Gwiji la Vpaji nafanya. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.